Kutumia mabasi yanayokwenda kwa haraka zaidi ndicho ambacho nitakuwa nikiangazia asubuhi hii katika habari kuu, kuona tija na uwezekano wa kuweza kupunguza msongamano wa mabasi ama msongamano wa magari katika miji mikubwa ikiwemo Dar es Salaam. Nimemwalika hapa Sabri Mabruki, yeye ni msemaji kutoka UDART. Yeye pengine nitakwenda kusikia mengi kutoka kwake kuhusiana na pengine anavyoona yeye. Je, inawezekana kabisa kuwa uwepo wa mabasi yanayokwenda kwa haraka inaweza ikawa ni suluhu ya tatizo la foleni za Dar es Salaam? Karibu sana.
Asante sana.
Na swali ndio hilo kwamba unavyotazama wewe ujio wa mabasi yanayokwenda haraka inaweza ikawa ni suluhisho pengine kwa msongamano wa magari kwa mji wa Dar es Salaam ambao kimsingi nchi nzima Dar es Salaam wanaongoza kwa kuwa na foleni kubwa barabarani.
Msongamano ni tatizo la dunia nzima. Msongamano liko hapa, liko ulimwenguni kote. Duniani kuna baada ya wenzetu wenye mabongo yanayochemka kuona tatizo hilo, wakaja na suluhisho mbalimbali. Sasa duniani mpaka sasa nazungumza na wewe, mifumo ya kusafirisha watu wengi kwa wakati mmoja iko minne tu, watano bado hawajavumbua, iko minne. Wa kwanza ni ule usafiri wa treni zinazopita chini ya ardhi. Ule ndio unaongoza kwa kusafirisha watu wengi kwa haraka kwa wakati mmoja. Wa pili ni treni zinazopita juu ya ardhi ambazo wanaziita light trains, zile za chini wanaziita tubes, kila mtu anaziita wana majina tofauti. Ni mfumo wa aina ya pili. Mfumo wa aina ya tatu ni mabasi yanayokwenda haraka, huu ambao tuko nao Dar es Salaam na sehemu nyingi duniani unatumika. Mfumo wa nne ni kuwa na lane ya mabasi maalum, yaani utakuta pembeni natengwa njia fulani tu, ni mabasi tu yanapita katika njia hizo. Kwa hiyo mifumo iko minne, watano bado haujabuniwa bado. Mifumo yote hiyo ina gharama na gharama zake ni kubwa sana. Kwa hiyo ambao unanafua gharama, ni hii miwili niliyokutajia mwisho, kuwa na njia maalum kwa ajili ya mabasi au kuwa na mabasi yanayokwenda haraka, kwa mfano kwa kama ambavyo ilivyo hapa katika Morogoro Road sasa hivi. Sasa tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni kuwa ukiwa na mfumo ule wa mabasi yanayokwenda kwenye lane maalum, yani kwenye barabara peke yake, unaweza kusafirisha watu kwa saa moja watu 10,000 maximum, watu 10,000. Unapokuwa na mfumo wa mabasi yanayokwenda haraka kama ulivyo huu wa kwetu, unaweza kusafirisha hadi watu 40,000 kwa saa moja. Kwa hiyo utaona tofauti ni kubwa sana baina ya mifumo hiyo miwili yenye gharama nafuu. Ndio maana serikali takriban zaidi ya miaka 10 na ikasikia habari hii katika jitihada zake za kupunguza msongamano na ikajifunza, na baadaye serikali ikaamua kwa Dar es Salaam kutakuwa na mfumo wa mabasi yanayokwenda haraka baada ya kufanya tathmini kubwa, baada ya kujifunza watu ndani na nje ya nchi na kwenda, kwa sababu mfumo huu wa mabasi yanayokwenda haraka una umri wa miaka 41 tangu uanze. Ulianza mji mmoja unaitwa Curitiba nchini Brazil.
Hebu tutazame sasa Tanzania hii, Dar es Salaam hususani, mpango huu unaanza, lakini tutazame pia ustaarabu wa kutumia barabara, ustaarabu wa madereva, pengine na hamuogopi hujuma katika zoezi zima hili la kuwa na mabasi yanayokwenda kwa haraka, kwa maana ya miundombinu itabaki kwa hivi hivi miaka yote?
Huu mradi ni wa wananchi. Hilo labda ndugu yangu lijue. Huu mradi sisi tunamiliki mabasi tu yale. Na leo tunaweza kwa sisi, kesho kaja mtu mwingine. Kama ambao kwenye daladala sasa hivi. Daladala unaziona nyingi tu, lakini je, wamiliki ni wale wale wamebaki? Si kweli. Watu wanakwenda wakiondoka, wengine wanaacha, wengine wanakufa, wengine wanakuja wapya, ni wajasiriamali. Kwa hiyo sisi la kwetu ni mabasi tu pale. Lakini miundombinu hii ni mali ya wananchi.
Kwa ushiriki wenu katika mradi huu ni mabasi.
Ni mabasi tu.
Ndio.
Miundombinu ni mali ya wananchi. Ni mali ya wananchi, vituo vile mali ya wananchi. Unaposema mali ya serikali, maana ndio wananchi. Serikali kumbe nani? Si ndio mimi na wewe na mwingine yote. Sasa itakuwa ni miujiza na mambo kustajabisha sana kama serikali viongozi wanaweka mfumo wa kuwaondoleni karaha na mpate usafiri wa wenye utulivu, usafiri ambao mtu anayetoka Kimara kwenda Posta atatumia dakika 20 badala ya masaa mawili na sasa hivi. Kisha tena nyinyi mnaotumia eneo lile mkashindwa kuilinda miundombinu hii. Hii kusema kweli itakuwa ni mambo ya ajabu sana kusema kweli, na hatutegemei hivyo. Lakini kwa sababu binadamu ndivyo tulivyo, kutakuwa na ulinzi wa kutosha tu. Utakuwa ulinzi wa kutosha kwa ajili ya miundombinu na hivyo vitu ambavyo Unategemea labda vijana wetu labda wakataka kudokoa dokoa hapa na pale. Kwa hiyo ulinzi utakuwepo, kutakuwa na cameras za CCTV za kisasa, bwana, kutakuwa na ulinzi physical kwa maana ya walinzi kwa aina kama ya mgambo tuliwazoea hawa. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha tu. Kwa hiyo hilo sina mashaka nalo. Tumejipanga kwa hilo.
Naam, mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni Tuongee Asubuhi na ni katika sehemu ya habari kuu tukiangazia tu ujio wa mabasi yaendayo haraka kwa ajili ya Dar es Salaam, lakini pia ni katika kuhakikisha kuwa tunapunguza foleni za barabarani ambazo zimekuwa ni sugu katika baadhi ya mikoa mikubwa ama majiji makubwa hapa nchini Tanzania, hususan jiji hili la Dar es Salaam. Na yako mengi hapa ya kuzungumza na ninaye Sabri Mabruki kutoka UDA. Yeye angalau nataka nisikie kutoka kwake UDA RT bila shaka.
UDART
Naam, maneno haya mawili kidogo sawa.
tofauti itachukua muda kabla
Naam, lakini basi yako mengi ya kuweza kutazama katika hili. Pengine sasa naweza nikawa na maswali mengine mengi ya kukuuliza Sabri. Swala zima la ustaarabu nimekuuliza na umejibu, umesema kuwa kuna kamera, kuna walinzi, hivyo vitu vyote mimi kwangu ni ithibati kuwa swala zima la ustaarabu bado kidogo si la kutumainiwa sana hapa nchini kwetu. Lakini pia bado naweza nikawa na swali jingine kwako ambalo pengine labda nitamuuliza na mgeni wangu ambaye anafika hapa hivi sasa kwamba sustainability, kwa maana ya mnahakikishaje kuwa utaratibu huu hautakuja kuathiriwa? Tumeona mathalan jiji la Dar es Salaam kulikuja treni kwa maana ya kupunguza msongamano wa magari, lakini leo sioni treni. Pengine labda imekwama mahala, miundombinu ni mibovu, ama kuna sehemu wamekwama lazima, kwa sababu haiwezekani wakastop safari bila kuwa na sababu. Lakini ninyi katika hiyo swala zima la sustainability ya hii program yenu ya kuwa na mabasi ndio haraka mno, nini ambacho kinawapa uhakika kwamba watu wa Dar es Salaam pengine kwa usafiri huu wanaweza wakawa wamepona na foleni?
Nimekuambia mwanzo hapa katika kipindi changu na kama wasikilizaji wametusikiliza kuwa mfumo wa kwanza unaosafirisha watu wengi ni treni za chini ya ardhi na mfumo wa pili ni treni zinazokwenda juu ya ardhi. Nimekueleza hilo halina mashaka ndani yake, lakini ni treni za kisasa. Sisi wengine, wakati waziri aliyekuwepo wakati ule, na hiyo treni unajua inaitwa kwa jina lake, tulitoa ushauri wetu tukasema, jamani, treni hii si treni ambayo hiyo inayokusudiwa kuondoa msongamano. Hii treni tunaozungumzia hii, ambayo ya bahati mbaya kwa taarifa yako, yenyewe na mabehewa yake pamoja na vituo pamoja na miundombinu yake ni kitu ambacho kimepitwa na wakati na isingeweza kuwa sustain. Nilikwenda kwenye vyombo vya habari, nilikuja kaniuliza, nikawaomba sana wapandaji treni kama jamani, gharama ya kuendesha treni lile ni kubwa mno, na naomba wapandaji basi angalau mjitahidi kuchangia, msikope kope kulipa nauli, msifanye ujanja ujanja, jitahidini mumsaidie Waziri Mwakyembe hilo treni liendelee kuwepo. Nilitoa wito huu kwa wapandaji, lakini bahati mbaya tu ni kuwa lazima hii isemwe wazi, gharama ya kuendesha treni ile ni kubwa kuliko mapato yalikuwa yanapatikana. Huo ndio kweli wenyewe. Sasa swala hili serikali ishajiondoa katika mambo mengi ya kubeba tena ya kutoa ruzuku kwa mfano. Ni kitu ambacho kusema kweli ilishajitoa na serikali yetu ina mambo mengi mengi mengine ya kufanya, ikawa hilo nadhani ni uamuzi, ndio maana labda treni haionekani, lakini kweli wenyewe kuendesha treni ile ni gharama kubwa sana, na hata hizo treni zingine nilizokuambia za kisasa pia ni gharama vile vile, na ndio maana serikali ikaingia ikaamua kufanya nini, mradi basi inakwenda haraka. Kwa ile ilikuwa ni kama ni it was a very temporary, na sisi wenyewe ambao tumebobea katika masuala haya tulijua kama hatukutaka kusema sio jamani, hili kuna siku litasimama, tungeambiwa ni wachawi bure. Unajua tena watu wameshakuwa katika hali hiyo ya nini. Na tukasema kwa swala la kupunguza msongamano kwa treni ile halipo, halikuwepo, halipo wala halitokuwepo. Hata sasa hivi ukitaka kuianzisha tu kwa kiubishi ubishi, halitosaidia sana. Mabasi yetu ya mradi haya ni